Huyo baba ni mwema.
Kule mbinguni itakuwaje nitakapomwona Mwokozi Yesu? Kule mbinguni itakuwaje nitakapoona mitume wote? Ayeye, kule mbinguni itakuwaje nitakapoimba na malaika wimbo mpya? Kule mbinguni itakuwaje nitakapomwona Mwokozi Yesu? Kule mbinguni itakuwaje mitume wote? Ayeye, kule mbinguni itakuwaje nitakapoona na malaika wimbo mpya? Kule mbinguni itakuwaje nitakapomwona Mwokozi Yesu? Ayeno, kule mbinguni itakuwaje nitakapoona Petro na Eliya? Oh, no, no. Kule mbinguni itakuwaje nitakapoimba na malaika wimbo mpya? Kule mbinguni, kule mbinguni nitakapowaona, kule mbinguni nitakapoimba wimbo, kule mbinguni nitakapowaona, kule mbinguni nitakapowaona, kule mbinguni nitakapoimba wimbo, kuikosa hiyo siku ambayo ni siku ya furaha, ni siku ya furaha isiyo na mwisho, tutaimba hosana milele. Usitake kuikosa hiyo siku ambayo ni siku ya furaha, ni siku ya furaha isiyo na mwisho, tutaimba hosana. Usitake furaha isiyo na vikwazo,
Unastahili hata ndani ya kanisa nzima la Neema.
Jina lako libarikiwe, mfalme wa wafalme.
Baba nakushukuru, Mungu nakuinua.
Hakuna aliye kama na wewe.
Baba unatosha, mfalme wa ajabu.
Pokea sifa na shangwe kutoka midomoni mwetu Bwana.
Mungu wangu
Mchana wa leo wewe uinuke, sisi tushuke.
kweli Bwana
Mchana wa leo kimbilio, wewe uinuke.
kweli wanashindwa kuinua mikono
Sababu neema yako Bwana inatosha ndani ya maisha yetu.
tunaishi,
Neema yako Bwana ambayo tunahitaji ndani ya maisha yetu kimbilio inatosha kimbilio.
tunatembea kwa
Asante kimbilio kwa kuwa
Oh Yesu unastahili. Oh Yesu unatosha ndani ya familia yangu Baba.
Baba malaika kuitaendeleza Baba kimbilio
Unatosha kwa kunilinda ndani ya unatosha Baba wa majeshi.
kwa upande wako
Baba yangu nasema asante.
neema yako
Pokea sifa za midomo yangu jioni ya leo.
Baba
Nasema asante Jehova Jire. Nasema asante Simba wa kabila ya Yuda. Nasema asante Elohim. Oh Yesu.
Tunakushukuru mfalme wa kwa matendo yako makubwa ndani ya maisha yetu.
Unastahili Bwana.
Asante Mungu kwa kuwa uko Mungu wa matendo makubwa. Asante kimbilio kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi na unaendelea kuwa pamoja nasi. Jina lako liinuliwe kimbilio, jina lako libarikiwe. Hakuna Bwana ambacho tunaweza kuweza kukulipa tofauti ya kukupatia sifa na shangwe na maabudu kutoka midomoni mwetu kimbilio. Siku ya leo pokea sifa na shangwe kimbilio, pokea maabudu na upokee na shangwe kutoka midomoni mwetu kimbilio. Shangwe pokea, pokea, piga mikono yako ndugu mpendwa, ukisharibia uwepo wa Mungu mahali hapa, uwepo wa jina la Yesu. Asante kimbilio kwa kuwa unatosha ndani ya maisha yetu.
Yule ambaye hatujashiriki naye ndo mara ya kwanza, karibuni tumpokee.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atukuzwe. Kwa majina naitwa Bitangacha Choroko, niko mchungaji wa kanisa la Methodist Huru. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndo mke wangu. Mungu alitubariki, tuna watoto 11 ambao wako hai.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli nampenda Yesu. Kwa jina naitwa Mwajuma Mulibinge. Tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Furaha Bitangacha na hao hapo ndo wazazi wangu.
Amen, karibuni. Basi twende tukawakaribishe. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunafika kipindi cha kula chakula iliyotuleta hapa kwa kusikia neno la Mungu. Basi tutakwenda kumwacha mhubiri wetu katika vitanga vya mikono ya Mungu. Tuachie basi.
Mungu Baba, tunakushukuru kamanda wa vita. Tunasema asante na shukurani kwa ulinzi wako na rehema zako, na tunaweka mtumishi wako mikononi mwako, yale atakayoyanena umtumikishe kama chombo chako. Najua kama atapungukiwa, lakini umzidishie maradufu, maana wewe unatosha, unaenea kwa ajili ya maisha yake. Tunamchia katika mikononi mwako, umtumie kama chombo chako. Asante Baba, maana wewe unatosha na unaenea kwa ajili ya maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo tunasema asante. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Biblia zetu Some kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 37 na hadi 41.
Tunasoma Matendo ya Mitume 2:37 hadi 41. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. 41 na mwisho. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Amena.
Amen. Najua tayari tumekwisha ombewa, kwa hiyo hatuwezi kuomba tena, tumekwisha pokea baraka. Leo tutajifunza neno hatua za wokovu. Kuna hatua za wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua mwandishi wa kitabu hiki cha Matendo ni Luka. Aliandikia Theophile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hichi cha Matendo ya Mitume kingiitwa kitabu cha Roho Mtakatifu. Ndio jina kamilifu kabisa ambayo kingeitwa. Na kwa sasa kama kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume ni kwa sababu Roho Mtakatifu alifanya kazi pamoja na mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitabu hiki ni daraja, kwa lugha nyingine tunaita kilalo cha Injili ine za Yesu Kristo kwenda kwenye nyaraka za Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari mkubwa ndani ya kitabu hiki ni sura ya kwanza na mstari wa 8. Ndo sura kubwa ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hatua linamaanisha kwamba kuna hatua ambazo mtu anazozifanya, na hatua inahesabika. Nikifanya hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, bana hesabu asema amefanya hatua tatu. Ndivyo ilivyo na wokovu. Wokovu iko na mahatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno wokovu linamaanisha yafuatayo. Wokovu ni usalama. Wokovu ni ukombozi wa kiroho na mwili. Ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano Jipya likitumika zaidi kueleza ukombozi toka nguvu za dhambi, yaani kuwekwa huru mbali na vifungo vya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia unakwenda kukuta neno hili liko katika kitabu cha Mathayo Sura ya kwanza na mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Waebrania ni kwa Waebrania ni sura ya 2 na mstari wa 10 utakuta neno hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza hatua tano za wokovu. Hatua tano za wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza, tafadhali. Hatua ya kwanza ni kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia waliposikia wakasema, tutende je ndugu zetu? Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza ni kusikia. Hatua ya wokovu ya kwanza ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Warumi, msomaji wetu atusomee Warumi sura ya Warumi sura ya 10 na mstari wa 17.
10 Warumi 17 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amina.
Amen. Imani chanzo chake ni kusikia. Ndio chanzo cha imani, kusikia. Na kuna wakati unaweza sema huyu mtoto huyu hasikii huyu. Kwa sababu gani unasema mtoto hasikii? Kinachokufanya wewe useme mtoto hasikii ni kwa sababu vile unavyomwambia hafanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtoto hasikii huyu. Anachohitaji Mungu ni kwamba unaposikia neno la Mungu linavyosema na wewe ufanye vile vile anavyotaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji, tusomee kitabu cha Mathayo sura ya 17 na mstari wa 5.
Mathayo
Sura ya 17 mstari wa 5.
17:5 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo inasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Amina.
Amen. Ule ni Yesu Kristo. Wakati Petro na Yohana na Yakobo walikwenda pamoja na Yesu, na wakati walipofanya mahatua, Yesu akawa sehemu yake na wao sehemu yao. Wakamuona Musa na Eliya anakuwa pamoja na wao. Na wakati walipoona jambo hilo, Petro alisema ya kwamba ninafaa tufanye vibanda vitatu, kimoja cha Yesu, kingine cha nani? Cha Eliya, kingine cha nani? Cha Musa. Lakini wakaona wingu mbinguni. Na wakati walipoona lile wingu ambalo lililowatia giza pale, wakasikia sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, sikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hawezi linganishwa na Petro ama Eliya au Musa. Hapana. Yesu ni Mungu, na wakati Mungu anaposema, sikilizeni jinsi Mungu anavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunashangaa sana. Tunashangaa sana kuona maisha ya watoto wetu jinsi ilivyo leo. Hauwezi kubali. Hauwezi kubali kabisa. Tunavyoangalia.
Angalia katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 3. Anasema ya kwamba watoto waheshimu wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima watoto waheshimu wa nani? Wazazi. Na wazazi wasiwachokoze watoto wao, wawalee katika njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Wakati mtoto hatii mzazi, asikilize neno la Mungu. Bwana Yesu aturumie sana. Asikilize. Asikilize. Kinachohitajika ni lazima tusikilize wazazi. Katika kusikiliza wazazi kuna baraka. Katika kusikiliza wazazi kuna siku ambazo zinazidishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hatusikilize wazazi, siku zinafupishwa. Siku zinafupishwa. Kwa sababu gani hatusikilize wazazi? Wakati tunaposikiliza wazazi tunabarikiwa na siku zetu zinazidishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tuwe wasikilizaji wa neno la Mungu. Yakobo anasema msiwe wasikiaji tu, mwewe mnasikia na kutenda vile anavyotenda. Ndipo tunakwenda kupokea baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda hatua ya pili. Hatua yetu ya pili ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee bwana msomaji Warumi huyo huyo 10 na mstari wa 9 hadi 10.
Warumi,
Sura ya 10.
tunasoma Warumi 10:9 hadi 10, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Amen.
Amen. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Amen.
Amina. Kwa moyo mtu kiri hata kupata nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ndo hatua yetu ya pili. Na katika imani muna mambo matatu. Kuna imani ya kawaida, na kuna imani ya akili, na kuna imani ya moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Usizani ya kwamba sisi wote hivi tuko hapa tuna imani moja. Hapana, imani ziko tofauti. Kuko wenye kuwa na imani ya kawaida, asili yao wanamwabudu Mungu pamoja na nini? Na mwili. Hatenganishi huu ni mwili au hii ni mambo ya kiroho. Hapana, yeye anakwenda tu. Akifika watu wa mwili aku mtu wa mwili, akifika kwa watu wa kiroho aku mtu wa kiroho. Bwana Yesu aturumie sana. Na yeye anasema anaamini, anasema anaamini, kumbe haamini. Bwana Yesu aturumie. Na kuna imani ya kiakili ambao imani iko akilini tu, lakini haina moyoni, iko akilini tu. Imani ya kiakili. Soma Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza,
Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 6. Tusikie jinsi anavyosema.
tunasoma waraka wa Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura 1 na mstari wake wa 6, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
Ishia hapo.
Amen.
Tunachukua neno kuhuzunishwa Kwa namna mbalimbali. Wakati mtu anapokutana na majaribu, anapata huzuni. Na ule huzuni unamfanya yeye aachane na imani, kwa sababu iko akilini. Huzuni tu ikiingia, vyote vinavuruga. Hakuwe kama haamini tena. Yeye na mtu mataifa wako sawa. Atafanya kama ni ugomvi kwake, anafanya ugomvi. Haachi kabisa. Kwa sababu imani iko wapi? Akilini. Wakati anapopata huzuni tu na imani inavuruga, hana mtu wa imani tena. Utanifanya nini? Na ndio vile tunavyoona watu wengi, hasa zaidi kizazi cha leo. Kizazi cha leo hakiko na nani na kujizuia. Bwana Yesu aturumie sana. Hawajizuie kabisa. Kwa sababu imani iko akilini. Tunakwenda na neno letu la tatu, imani ya moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya moyoni. Soma imani ya moyoni, soma Zaburi. Zaburi ya 119 mstari wa 11.
Zaburi ya 119 mstari wake wa 11 tunasoma kwa jina Yesu Kristo, nasema: moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Mm.
Amina.
Amen. Moyoni mwangu nimeliweka neno, nisije nikakutende nini? Dhambi. Imani iko moyoni. Wakati imani ikiwa moyoni, mtu hata ako anatembea njiani, anakwenda anatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda anatafakari nini? Neno la Mungu. Hata akutane na jaribu ya aina gani aweze kufanya dhambi, kwa sababu imani iko moyoni. Na wakati unapotafakari tu, wakati mtu anapokea nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na tafakari neno la Mungu, nguvu za Mungu zinasimama ndani yako na zinatenda kazi pamoja na wewe, kwa sababu imani iko wapi? Moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Mezali sura ya 4 na mstari wa 23.
Mezali 4:23.
Na 3.
23 ya Mezali 4 tunasoma kwa jina Yesu Kristo, nasema: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Amen.
Amina.
Amen. Linda moyo wako kuliko vitu vyote, maana huko ndiko kunatoka chemichemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ajabu leo watu hawalinde mioyo yao. Hawataki kulinda mioyo. Wanatenda dhambi kadiri vile wanavyotaka. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Sisi wakati tulipokuwa tukichimba dhahabu, ukipata tu dhahabu kidogo tu unatia mfuko, mkono hautatoka pale. Bwana Yesu aturumie sana. Kumbe hatukuwa tunajua kitu cha kulinda, kumbi ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapolinda neno la Mungu moyoni, ndugu yangu, ujue una baraka zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kuna wakati vijana wawili, katikati ya wale vijana wawili kulikuwa mtoto yangu wa familia. Wanatoka pale Nyarugusu wanaenda Dar es Salaam. Hawana kibali. Lakini waliona asema hatuwezi kwenda bila kwenda kuombewa na baba. Ule mtoto alinifahamu wakati ya Exeter ilikuja. Akasema twende kwa baba. Alichukua wenzake watano, twende kwa baba atuombee Mungu. Wakaja wakafika, nikawaombea Mungu. Na wakati nilipowaombea Mungu, Wakati walipofanya ule mtihani wote wakapata. Sasa wakati alipoona anataka kwenda Dar es Salaam na yeye hana kibali, twende kwa baba tumuombee Mungu. Atuombee Mungu. Wakaja nikawaombea Mungu. Na wakati walipokwenda Dar es Salaam kufika Kankoko, wakakutana migration iko pale. Ikawazuia, wakaingia wa migration. Mmoja akaanza kule nyuma, mwingine akaanza huko. Aku wako naenda wanachunguza, kila mtu anatosha. Wanatoa. Kufika ile sehemu ambayo walikuwa, huyo akaishia hapa na wao wako hapa, na wengine akaishia hapa. Kisha wakatoka nje. Wao kwenda nje, kisha wale vijana wangu wakanipigia simu, baba, hakika tunaona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huko unalinda neno la Mungu moyoni mwako, asili yako, kila hitaji lako lazima Mungu ajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawajui sehemu ya kutafutia utajiri. Utajiri huko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu ndio kuko utajiri. Lakini kwa sababu shetani anaharibisha mioyo ya watu, ndio maana watu hawajui. Bwana Yesu atuhurumie sana. Soma Yeremia sura ya 17 na mstari wa 5.
Yeremia
17
Yeremia 17
na mstari wa 5.
tunaanzia kwenye 5 kwa jina la Yesu Kristo nasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amena.
Amen. Amelaaniwa mtu amtegemeaye nani? Mwanadamu. Amelaaniwa. Na moyoni mwake amefanya nini? Amemwacha Mungu. Tulikutana na misionere mmoja alikuwa anaitwa jina lake Nelson, ni Canadien. Ule Nelson ni Canadien. Sasa tulimwalika pale Kongo kwenye baraza letu, Mchungaji Nelson akaja kwenye baraza letu. Neno alilolisema, alisema ya kwamba nyinyi wa Afrika munaabudu Mungu pamoja na miungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ya kwamba nyinyi wa Afrika munaabudu Mungu pamoja na nini? Na miungu. Kuliko kumwabudu Mungu tu, lakini tunamwabudu pamoja na nini? Na miungu. Kisha kusema hivyo, alisimama akaanza kutaja watu. Alisimamisha mama mmoja anaitwa Nangonde. Ule mama ni mtu wa Kalunja. Akasema huyu mama huyu ni mtumishi wa Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu mamia. Kisha akashota mwingine kidole. Akasema na huyu naye ni mtumishi wa Mungu. Mwisho mwisho akaja kwangu akasema na huyu aseme kitu Mungu anamtendea siku hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasimama kwenye kuwa watu, nikaona haya kusema, kwa sababu familia ya wale watu walionitendea mabaya walikuwa pale. Nikaona haya kusema, nikakaa chini. Nikasema nilikuwa nadhani kwa wazungu hakuna Mungu, kumbe kuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na wao wako na nini? Na Mungu. Sisi wa Afrika tuna matatizo. Tunamwabudu Mungu pamoja na nini? Na miungu. Na hiyo inatufanya sisi kuzofika. Kama wazazi wetu wale wa kambo yetu walifika kuabudu Mungu, kuanza kumwabudu Mungu kwa sababu waliomba Mungu. Walikuwa wanafanya kila siku ya tano wanaomba Mungu. Kila siku ya tano wanaomba. Wanaomba Mungu afanye nini? Awajaze Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati walipokuwa wakiomba hivyo, Mungu akawajaza Roho Mtakatifu. Na wale waliojazwa Roho Mtakatifu walianza kutoa uchawi, wakaanguza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kule kwetu walifanya injili, hawakufanya injili bure. Walifanya injili kwa sababu walitubu maovu. Bila kutubu maovu hauwezi kutenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuachane na mambo ya miungu. Tuishikilie Mungu, tutaona kazi ya Mungu jinsi itakuwa. Alaaniwe antegemeaye mwanadamu kuwa kinga ya na moyoni mwake anafanya nini? Anamwacha Mungu. Tunafanya huduma na bila Mungu, na hiyo sio sawa. Kama tunakuwa wazito ni kwa sababu tunatumikia Mungu na miungu, na hiyo inaharibu kazi zetu sana. Bwana Yesu aturumie sana. Ni lazima tubadilike, tumtumikie Mungu na tutaona mkono wa Mungu. Mimi nimekwisha tendewa mambo mengi mengi sana, siwezi nikayaeleza, ni mengi sana, kwa sababu ya kumwabudu Mungu pekee, na utaona jinsi Mungu anavyotenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kwa neno letu la tatu. Hatua ya tatu ni toba.
Ya tatu.
Ya tatu tulikuwa, hii imani ilikuwa na sehemu tatu. Imani ya moyoni iko sehemu ya ile ile imani tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda na ya tatu ni toba. Toba maana yake ni kuhuzunika kwa kile kitendo unachokitenda cha dhambi. Na wakati unapohuzunika, mtu anachukua maamuzi ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba. Tusome, tufungue Luka 19 mstari wa 5 hadi 9. Soma pale ndugu yangu.
Tunasoma Luka 19:5 hadi 9. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema: Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4.
Amen.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Amen.
Amen. Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Sasa katika kupitapita kwake Zakayo, wakati anaenda anatoza ushuru, alikuwa anakutana mtu mmoja mwenye ukoma. Sehemu anasimama anaombaomba njiani pale. Sasa wakati alikuwa akifanya akipitapita, akakutana yule mtu wa ukoma, vidole vyake vinakuwa sawa. Ah, huyu mtu ni nini kilifanya hivi? Wakamwambia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti. Yesu akabeba kile kitu moyoni akaenda. Wakati alipofika Yeriko, Yesu anafika Yeriko, Zakayo alijitahidi namna zote amuone nani? Yesu. Na yeye mtu mfupi, afanye nini? Ilimbidi apande kwenye mti ili amuone Yesu. Na wakati alipofika pale, Yesu akapeleka macho juu akamuona Zakayo. Akamwambia Zakayo, Shuka upesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo akashuka akamkaribisha Yesu nyumbani kwake. Na wakati alipomkaribisha nyumbani kwake, wale marafiki yake wakasema, huyu mtakatifu anaingia kwa mtu mwenye uchafu. Wakashangaa. Ndio pale Zakayo alipoona Yesu amefika nyumbani, akasema, nachukua mali zangu, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na kama nilichukua mali ya mtu nitamrudishia mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu aliposikia hayo akasema, wokovu imeingia ndani ya nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo alitubu. Na ni vile hata sisi tunaoamini Yesu hatuwezi kufanya kazi za Mungu na dhambi. Ni lazima tutubu. Na ndio maana wale wanafunzi waliojazwa Roho pale Yerusalemu waliondoka katika mji wa Yerusalemu wote wanatangaza Injili. Na ndio maana wakati walipokuwa wakitangaza Injili wakasikia, wakasema, tutende je ndugu zetu ya kwamba tubu na kuba upate kipawa cha nini?
Tubuni na kubatizwa cha Roho.
Cha Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hakuna kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa tunafanya kazi ya Mungu na dhambi, hatutafanikiwa hata siku moja, na hatutaona mkono wa Mungu. Hatutauona, kwa sababu Mungu anachukia dhambi. Hatutaona kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutubu dhambi na kuacha. Moyo ndio sehemu ambayo iko central ya kila kitu, ndio sehemu ya maamuzi ya mwanadamu. Mtu anafika kuamua kwa sababu moyoni ndio central. Anasema ya kwamba tangia leo mimi nimeachana. Ndio jinsi tulitubu sisi. Tulikuwa tukifanya dhambi kama wengine, lakini tulitubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa nikifanya biashara natoka Misisi naenda Bukavu, naenda Burundi kuuza biashara. Lakini kulikuwa wakati nilipoona wokovu, nilipokutana na Mungu, niliamua kuacha. Nilikuwa nauzisha masigareti maduka, lakini niliamua tangia leo mimi na sigareti imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio vile kama hatukamate maamuzi, hatutamtumikia Mungu vizuri. Ni lazima tuamue, na utaona viwango vitainuliwa. Kwa sababu gani? Uko na Mungu. Mungu ndiye anayefanya kazi yake. Hauwezi fanya kazi bila Mungu. Hata watumishi tunapoitwa, kama hukuitwa na Mungu, hautafanikiwa kamwe. Hautaona mafanikio, utafanya mpaka kushindwa mpaka mwisho. Lakini kwa sababu unaitwa na Mungu, yeye ndio anakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kwa hatua yetu ya tano. Yaani acha niangalie. Sawa sawa, unasema vizuri. Hatua ya nne ni kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka ni kutoka katika mfumo wa dhambi na kuingia kwenye mfumo wa kufanywa upya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtu ameokoka, alikuwa dhambini, anaacha dhambi, anaingia mfumo mwingine, mfumo ambaye alikuwa nao wa dhambi. Sasa wakati anapookoka anaingia kwenye mfumo mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomi, tusomee katika kitabu cha Waefeso.
Waefeso sura ya 4 na mstari wa 22 hadi 24.
Waefeso 4
4 22 hadi 24.
tunaanza 22 hadi 24, inasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya, utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Unaoharibika.
Amena.
Amen. Ni lazima tuvue utu wetu wa kale. Mnajua utu wa kale ni mwenendo wa dhambi. Tuvue, tuache, tufanywe upya. Na wakati tunapofanywa upya, hakika Mungu atakuwa pamoja nasi na atatenda kazi pamoja na sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima tuvue. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17 anasema nini? Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17.
Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wake wa 7 tunasoma kwa jina Yesu Kristo, nasema maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Amena.
Nasema sura ya 5 mstari 17.
5:5:17 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yanayekuwa mapya. Amena.
Amen. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale yameisha. Kama ulikuwa na ile hali ya kufanya uzinzi, ulikuwa mchawi, achana na hayo. Tufanywe kiumbe nini? Kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujakuwa kiumbe kipya, haujakuwa pamoja na Mungu. Haujakuwa pamoja na Mungu. Soma Mathayo sura ya 10 na mstari wa 22.
Mathayo
Na mstari wa 22.
10:22 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Amina.
Amen. Tutatendewa mambo mengi na watu, lakini iweni wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wanashindwa kuwa wavumilivu, na ndio maana tunashindwa kutofautisha Wakristo na mtu wa dunia. Wanashindwa kuwa wavumilivu. Kitendo cha uvumilivu ni kitendo kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapokuwa mvumilivu, unaachia Mungu akutendee. Ndio atakupigania, lakini wewe unajipigania mwenyewe. Bwana Yesu aturumie sana. Tuwe wavumilivu, avumiliaye hata mwisho ataokoka. Wakati tunapovumilia matatizo fulani, Mungu ako naona huyu anavumilia haya kwa sababu ya mimi. Kwa nini hataki kulipa ubaya kwa ubaya? Kwa ubaya. Anaangalia nani? Mtetezi ni nani? Ni Mungu. Na utaona Mungu atakufanyizia. Tushakapitia hiyo mambo yote, tushakayaona. Na ndio maana tunasema wokovu iko na mahatua. Kama mtu hana mahatua, anashindwa kuvumilia. Bwana Yesu aturumie sana.
Vumilia na utapata wokovu. Kama wamama wanafika kuzaa watoto na kuishi ndani ya nyumba ni kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuvumilia, bila kuvumilia hawezi ishi. Wanapitia mambo mengi, mambo mengi ambayo wanayoyapitia, na kwa sababu wanavumilia ndio maana unaona hapa na hapa wanatembea vizuri, mme na mke wanaenda vizuri kwa sababu wanavumilia, wanavumiliana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asipovumilia sisi hatungekombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatungekombolewa hakika, kwa sababu alikutana na majaribu ya aina nyingi. Hakuna mtu amewahi kujaribiwa kama vile Yesu alivyojaribiwa. Hayupo. Hakuna. Lakini kwa sababu alivumilia, ndiyo maana sisi tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, iweni wavumilivu. Mumepewa kondoo za Mungu. Msipovumilia kondoo hizi mumepewa, mutazipoteza. Asili ya watumishi ni kwenda kutembelea kondoo, kuwaona, ili awe na waonyaonya, na tuko naenda polepole na tutafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuwe wavumilivu. Tunamalizia neno letu la tatu, la tano. Hatua ya tano ni kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kubatizwa. Ubatizo ni aina hizi mbili. Kuko ubatizo wa maji na ubatizo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomee katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 na mstari wa 11.
Mathayo 3:11 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Amina.
Hapana, Mathayo sura ya 3 na mstari wa 11.
Oh, macho imeruka kwa 4:11, samahani.
Sawa sawa.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amina.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tubatizwe. Ubatizo wa kwanza ni ubatizo wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Ule ubatizo ukitaka kuona vizuri utaangalia katika Warumi sura ya 6 na mstari wa 3 utaona pale. Unalinganishwa na nini? Na kifo cha Yesu, jinsi alivyokufa, akazikwa na akafufuka. Na ni vile mtu anayebatizwa ubatizo wa maji anadumbukizwa ndani ya maji, anainuliwa hivi, anakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa kiumbe kipya. Anachosubiri sasa ni ubatizo wa nini? Wa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Anayebatiza ubatizo wa Roho si mwingine ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Yesu peke yake. Ona katika kitabu cha Yohana. Soma Yohana sura ya 3 na mstari wa 3 hadi 6. Injili ya Yohana
Tunasoma Yohana 3 kuanzia 3
hadi 6.
hadi 6. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amina.
Amen.
Kufuatana na muda unakwenda, tunataka kusema hapa mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Maji ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maji ni neno la Mungu. Ukitaka kuona vizuri utasoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23, utaona ile maneno iko pale. Ni neno la Mungu, la neno la Mungu. Usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi ingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama leo mitume walifanya kazi ya Mungu ni kwa sababu walijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio waliwatia nguvu, akaondoa aibu zote, akaondoa woga wote. Mitume wakaanza kutangaza injili kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yerusalemu yote wakapokea injili, watu wakaokoka. 3,000 ndio waliokoka katika mji wa Yerusalemu. Kwa sababu wana nini? Wana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anaoongoza kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hatuombi Roho Mtakatifu, hakika hatutaweza kazi tulio nayo. Ni lazima tuombe tujazwe Roho. Na wakati tunapojazwa Roho, hii nani Sweden mnayoiona mtaitangaza bila hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamtaogopa. Kama leo tunaimba nyimbo za wokovu, hii kitabu cha wokovu hiki hapa Sweden ndio nafasi ambayo walivuviwa wakaanza kuimba hizi nyimbo Sweden. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu walikuwa wanajazwa na Roho Mtakatifu, wakaimba nyimbo za kitabu ya wokovu kwa sababu walijazwa. Hiyo timikataba wanayosema sema hivi na hivi hivi na hivi vitaisha kama Roho anafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo tumekuhesabu hesabu tutatoka na saa fulani saa fulani. Roho akifika hapa hakuna mtu anaweza kwenda nyumbani. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna. Kila mtu atajazwa furaha hapa na atakuwa anafarijika na hataenda sehemu. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu ako pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, mjue ya kwamba kazi ya Mungu inaenenda na kuongozwa na Roho. Na Roho ni ahadi kwa vizazi vyote. Walio mbali na walio karibu wote wana ahadi hii ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kinachosababisha tusipokee nguvu za Roho Mtakatifu ni tabia zetu na mienendo yetu, na ndio maana Roho anaondoka. Ni lazima tuwe tunamuomba Mungu ili tujazwe Roho Mtakatifu, na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunasema nini kwa mhubiri wetu? Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba, sisi tunao furaha kubwa ya ujio wako, maana tulipokuita kweli haukutizama huku na huku, ulikuja kutufundisha. Madhabahu haya tunakukabidhi. Haleluya. Ni matumaini yetu ya kwamba tena tutakuita na utakuja kulisha ili kanisa. Waliobarikiwa pepea, pepea, pepea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua nyingi tutakazofanya, lakini muda umekwenda. Kwa sababu hiyo hacha tutoe sadaka. Wale ambao wameleta sadaka zao, tutoe sadaka tu apate kuja kutuombea maombi ya mwisho. Hapa kuna wale walio wagonjwa, kuna wale ambao wanahitaji ya kazi, wanahitaji ya kumaliza SFE, wanahitaji ya kupata nyumba, kuna wanahitaji ya kupata kazi, wana mahitaji mbalimbali pamoja na kuombea hii sadaka. Sasa maombi yote haya utayakabidhi machoni pa Bwana. Yule Mungu mwenyewe aliwafanya wale vijana wa immigration wasiwakamate, leo afanye nini? Atende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu baba kwa maombi. Na kanisa tusimame. Kama utasimama, kama utapiga magoti, gisi Roho wa Mungu atakavyokuongoza.
Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Tunakushukuru Baba kwa sababu ulikuwa pamoja nasi kuanza mwanzo wa ibada hili, ulikuwa pamoja nasi, ulitenda kazi zote pamoja na sisi. Ulionekana katika maombi na ulionekana katika nyimbo na tukakuona katika neno. Baba, tunaomba neno ili acha lipate nafasi ndani ya mioyo yetu. Neno likae ndani yetu, maana neno likiwa ndani yetu, chochote kile tutakachokiomba kwako Mungu utakwenda kukitenda. Muda huu nimeweka kanisa hii mikononi mwako. Kanisa sio nyumba. Kanisa ni wale wanaoamini na kukutumainia wewe Mungu, ndio kanisa. Na muda huu nimeweka kanisa ili mikononi mwako Bwana Yesu. Naomba uonekane katikati yetu, utende kazi na kila mmoja wetu. Wewe ndiye Bwana wa baraka. Bariki kanisa ili lipate kukua katika imani. Asante Bwana Yesu, hautatupungukia. Kila leo utaonekana ndani ya watumishi wako. Tunakualika Bwana Yesu, tunaomba ubariki kanisa lako. Tunaomba ututie nguvu ya kutenda kazi, maana sisi hatuwezi. Mwanadamu ni mtu ambaye amepungukiwa, lakini tukiwa pamoja na wewe hakuna jambo litakalotushinda. Bwana Yesu, onekana ndani ya kanisa. Tumeweka wote wanaosumbuliwa na magonjwa mikononi mwako. Tunakumbuka wakati ulipokuwa pamoja na wanafunzi wako, wote waliokujia na magonjwa, hakuna hata mmoja aliyerudi na magonjwa. Wote walipokea uponaji, wakaanza kurukaruka na kufurahi kwa sababu wamepokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Na muda huu tumeweka wote wanaosumbuliwa ndani ya kanisa hili, wagonjwa wa aina zote tunawaweka mikononi mwako. Tunasema kwa jina la Yesu Kristo, wapepo unaowasumbua waunguzwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Acha wapate kibali cha ushindi, wapokee uponyaji kutoka kwako Bwana Yesu. Onekania watu wako, ili kila mmoja anayesumbuliwa na magonjwa awe mzima, apokee uponyaji kutoka kwako. Ninajua unawabariki kila leo na kila saa. Baba, acha watumishi wako wanaosumbuliwa na magonjwa, kila aina ya magonjwa unawajua, unawatambua. Na muda huu tunakemea kwa jina la Yesu magonjwa yaunguzwe na damu ya Yesu Kristo, ili kila mmoja apokee uponyaji kutoka kwa Mungu, ili siku nyingine afike mahali hapa ashukuru kwa sababu uponyaji umetoka kwako. Asante Bwana Yesu. Ona wote wanaokuwa na nia ya kupata kazi lakini hawapati, na muda huu nimewakabidhi wote mikononi mwako. Wewe ndiye Bwana wa baraka. Ona kila mmoja hitaji lake analohitaji, utimize mahitaji tunayohitaji kwako Bwana. Wengi wanahitaji kazi na kuna mwingine anaweza kuwasaidia, anayeweza kufungua milango ya kazi ni wewe Yesu Kristo. Bwana, ninawaomba uwafungulie milango Bwana Yesu. Fungua milango Bwana Yesu, ili kila mmoja wetu apate kazi, ili wakati anapopata kazi ni lazima aje kushukuru, na wakati anaposhukuru anakuja kukutukuza jina lako, anakuja kutukuza uwepo wako kwa sababu ya kile unachotenda kwa kila leo. Asante Bwana Yesu, ninaamini na matumaini hautatuachilia kamwe. Ona tunavyolia, ona tunavyolia machoni pako Bwana Yesu. Uliambia mtumishi wako Yeremia ya kwamba muniite nami nitawaitikia, nitatenda mambo makuu. Na wakati huu Bwana Yesu ututendee makuu, ili kila mmoja wetu kwa kila hitaji analolitia kwako apate kufurahi, kwa sababu unakuwa jibu ya mahitaji yetu. Tunaamini na tuna matumaini utatenda yote.
Muda huu tumeweka sadaka hii ambayo imetolewa hapa mikononi mwako Bwana Yesu. Ulisema ya kwamba njooni, njooni kwangu mimi, njooni kwangu mimi na mutie pesa zenu kwangu, maana kwako wewe ndipo kuliko fasi ya kuchunga. Bwana Yesu, tumeweka sadaka hii mikononi mwako. Onekana Bwana, bariki wote walionyoosha mikono, bariki kazi zao wanazozitenda mahali kote pale wanapokwenda, tumewaweka mikononi mwako. Bwana Yesu, onekana Bwana, tenda makuu, tenda makuu kwa kila mmoja wetu. Onekana Bwana. Ulisema duniani hamuna hazina, hazina ni mbinguni. Njoni muweke hazina mbinguni, hakuna nondo wala kutu wala vitu vinavyoharibu havipo. Mahali patakapokuwa hazina yenu, ndipo na mioyo yenu itakapokaa. Muda huu Bwana utende makuu, tenda makuu kwa kila mmoja wetu. Tunaamini na tuna matumaini utatenda yote kupitia jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru. Amen.